Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ahimiza utalii ubebe uchumi Afrika, ataja mbinu tatu kupaisha, ajivunia Royal Tour. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mitaala mipya kuanza 2027, Majaliwa aziagiza wizara mikakati utekelezaji sera mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yapata hasara bilioni 7.8 kampuni ya Tan Oil. Habari katika ukurasa wa 4. Kamati ya baini changamoto mifumo ya kodi TRA. Habari katika ukurasa wa 3. CWF yazidi kupaisha malipo ya fidia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva atoa ushahidi kesi ya dada wa bilionea Msuya. Habari katika ukurasa wa 20. DC Meya wafichua madangulo, makahaba wazungumza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC atangaza msako watoto walioolewa waliowaoa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bima ya afya kwa wote ilivyopitishwa katika tanuri la moto. Tanzania itaanza kutoa bima ya afya kwa raia wake wote, lakini shughuli ya kufikia uamuzi huo haikuwa rahisi. Hofu bado ya tanda kuhusu vyanzo vya fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaji Imran Kombe aliuawa akiwa hana silaha, alihisi wale majambazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mvua zaleta balaa da shughuli za simama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utekelezaji ripoti ya CAG mikataba ya pre-bargaining, moto bunge la charuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Madhara ya kula vipolo kwa watoto wadogo wagonjwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika sintofahamu kauli za Makonda atinga ofisini kwa Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Matumaini uhaba wa umeme nchini ukizidi kupungua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda CCM haina mashaka na Majaliwa, ni kuhusiana na utendaji kazi wake, asema ni kiongozi mchapakazi na mtiifu, chama kina matumaini makubwa kwake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia azifunda nchi barani Afrika. Habari katika ukurasa wa 4. Wadumishi waliohama vijiji presha juu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika DC atinga kwenye madanguro ya ngono na nipe nikupe Kinondoni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. RC Chalamila aridhishwa uzalishaji umeme Kinyerezi. Habari katika ukurasa wa 16. Igunga wajenga uzio wa milioni 47 kudhibiti upotevu wa mapato. Habari katika ukurasa wa 8. Papa Francis asema mataifa mawili yaliyofafanuliwa vyema ni suluhisho la busara. Habari katika ukurasa wa 19. Mambo matatu yaliyovutia wawekezaji wa Ujerumani kwenye uongozi wa Samia. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ufisadi, mfuko wa kuzikana polisi, mamilioni yaingizwa akaunti binafsi, hakuna vikao vya wanachama, ripoti ya uchunguzi anika majina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwinyi hospitali za wilaya SMZ kuwapa chakula wagonjwa. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum shule yenye vyoo vilivyotitia wanafunzi 950 hatarini kiafya, miaka 3 watumia mbadala vichakani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Umi leseni udereva usajili laini havitafunganishwa bima ya afya. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi 14 wachunguzwa tuhuma za wizi milioni 60. Habari katika ukurasa wa 5. WCF yaorodhesha majanga yanayofidia madhila wafanyakazi. Habari katika ukurasa wa 4. Walimu wanaojitolea kutambuliwa rasmi. Habari katika ukurasa wa 3.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika michezo, Gamondi nina dawa ya Simba, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 3 ya Dr. Mwinyi Zanzibar yenye neema. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM haina shaka na utendaji wa Waziri Mkuu Makonda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mduma anika mafanikio lukuki WCF. Serikali yakamilisha mapitio sera ya elimu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bunge laagiza vigogo 21 polisi wachukuliwe hatua, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UWT yaja na kongamano kumpongeza Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi atoa maagizo matano kuhusu manispaa halmashauri, habari katika ukurasa wa pili. Wazee CCM wampongeza Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Tabia ataja mafanikio sekta ya habari, ahimiza watendaji afya kupatiwa stahiki zao, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nsokolo ataka elimu zaidi uhuru wa vyombo vya habari, habari katika ukurasa wa 3. Misri kuwahamisha raia wa kigeni 7,000 kutoka Gaza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia, utalii ni utajiri wa Afrika. Hotuba yake WTTC yatoa mwelekeo, asisitiza ushirikishwaji sekta binafsi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sera mpya elimu yafuta darasa la 7, elimu ya lazima sasa ni miaka 10 ili usome ualimu uhitimu kidato cha 6. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kichwa kipya cha treni SGR cha wasili, habari katika ukurasa wa 4. Mikoa 13 kupata mvua siku 4 mfululizo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ni shujaa diplomasia ya uchumi, tuache ngoma za vita, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania China kushirikiana usafirishaji Leri Kahiarara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika Ngoma Max wapewa dabi, jamaa mkali tangu atue Simba Januari mwaka huu hajawahi kupoteza mchezo wa ligi kuu bara. Robertinho kafunga sana Miguel Gamondi. Kwa takwimu za sasa, timu inayoongoza kwa kupachika mabao mengi kwenye ligi kuu bara, mabao 20. Mashabiki 60,000 kutazama mchezo huo ni Jumapili Novemba 5 saa 11 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makocha wapishana ishu ya Moses Phiri, kumbe Messi na Jay-Z wanaishi Bongo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ateta pressure kisa kichapo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Ligi ya Muungano ya nukia, mechi tatu zimeondoka Ihefu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika toleo maalum la michezo Zanzibar ni katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Ijumaa ni Mtibwa Sugar vs JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kisa Simba Aziz Ki Max wapewa milioni 400 Yanga. Ni Simba vs Yanga Jumapili saa 11 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Kisa Mudathir Gamondi abadili mfumo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Robertinho atibua mipango ya Yanga. Simba Sports Club yaitegeshea Yanga silaha hizi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yaipa Simba Sports Club dakika 180. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Habari za michezo kwenye magazeti ya habari. Ninalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Gamondi matumaini kibao, Robertinho roho kwatu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ufadhili wakwamisha ligi ya Muungano. Mamelodi yaifuata Wydad fainali AFL, habari katika ukurasa wa 22. Darasa akimbiza YouTube, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Gamondi, nina dawa ya Simba, ni baada ya kuitazama kwa dakika 180, awaita mashabiki uwanjani Jumapili, habari katika ukurasa wa 23. Simba yatamba kupiga kwenye mshono, habari katika ukurasa wa 23. Chelsea Liverpool za komaa na Osimhen, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Simba Yanga mechi ya kibabe Jumapili, makocha waandaa silaha za maangamizi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TFF ZFF kushirikiana uteuzi wa timu za taifa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako, lakini tufuate pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kubwa, usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini. Na hii ni Live TV ikikamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo.